Juzi bwana, mtu ambaye sasa hivi alisimamishwa kwenye upande wa soka, nazungumzia Haji Manara, baada ya Mwakinyo kupoteza pambano lake, alionekana alitoa maneno fulani, voice ambazo zilikuwa zinaonekana zinamsema mabaya Mwakinyo kama ameuza, wewe vipi mla urojo tu hivi. Comment zile nadhani utakuwa ulisikia ile voice ya Haji Manara.
Yeah. Ndio maana nikakwambiaje? Unajua kila mtu ana maono yake. Manara ni Mtanzania, Mwakinyo ni Mtanzania. Umeona? Yeye kaongea aliko muoni mwake. Umeona? Kama kaongea aliko muoni mwake sawa, inawezekana ilikuwa iko sawa. Sikaongea kilichokuwa yes, shabiki. Kwa shabiki anaweza kuongea jambo lolote. Umeona?
Lakini unaonaje kwa kauli ile ambayo alisema, ukimwangalia Manara kwamba ni mtu maarufu hapa Tanzania, kwa kauli ile unahisi labda Mwakinyo amejisikiaje kwa kitu kile ambacho kimetokea,
Sio Mwakinyo tu.
au kwa nyie mabondia wote?
Na sio Mwakinyo, hata sisi mabondia hatuwezi kufurahi. Lakini sasa ameshaongea, huwezi kurudisha maneno nyuma. Kashayaongea. Inapasa tumsamehe kwa sababu sikashaongea tayari. Yeye kashaongea. Manara ni muongeaji. Umeona? Sasa huwezi kushangaa akiongea. Umeona? Au akiongea huwezi kushangaa, ni kawaida yake muongeaji. Na kaongea kitu ambacho yeye mwenyewe anaona kina faida kwake. Ndio maana kaongea. Umeona? Kwa hiyo sishangai mimi.
Mbona comment wanasema kwamba Manara ni Mswahili sana, muongeaji sana. Mwakinyo naye ni Mswahili sana, muongeaji sana. Sasa wanakuambia hapo vimekutana, sasa vimeumana jino kwa jino.
Ni pale wamekutana kweli. Pale unajua Mwakinyo ana maneno madogo sana lakini makali sana.
Ya kuumiza. Umeona kina alimjibu?
Ndio, ndio maana nakwambia Mwakinyo ana maneno mengi ila maneno machache sana, lakini nayo maneno nayo machache lakini ni makali sana. Unaona? Ndio ya kukera sana.
Na Manara naye ana maneno fulani ya kuumiza. Haujawahi kuumia kutokana na maneno ya ambayo ana postiga Haji Manara kwenye Instagram, anayoongeaga kupitia chama lako la Simba au na mambo fulani fulani hivyo? Haujawahi kuumiza Manara?
Hajawahi kuniumiza kwa sababu Manara sisi Simba tunamfahamu. Kwa hiyo hawezi kutuumiza. Hawezi kutuumiza wala hawezi kutusumbua kwa lolote.
Lakini baada ya juzi sasa Manara sasa, maana hii issue imekuwa ndani zaidi. Anakwambia Mwakinyo mla urojo tu wewe wa nini wewe, mlala hoi tu. Aikia ndugu yangu nikasema la, huyu kaoneka nesi mtoto wa Tanga huyu. Kwa hiyo mnaonekana watoto wa Tanga wote wala urojo.
Akatukosea. Manara katukosea sana.
Kwa hiyo watoto wa Tanga wala urojo bwana. Manara huyu.
Asi ndo nakwambia ametukosea, umeona? Lakini kwa sababu katukosea basi kwa sisi kwa mimi kama mimi nasema tumwache tu. Wewe tumwache kwa sababu yule pale mimi kwa mimi binafsi kwanza mimi siwezi kubishana maneno na yule jamaa. Sema tu ajue kama katukosea, hajamkosea Mwakinyo pekee yake, katukosea hata sisi watu wa Tanga.
Kwa hiyo mla urojo.
Urojo unaliwa Pemba bwana.
Maneno ya Manara sasa huyo.
Sawa, lakini urojo unaliwa Pemba. Urojo unaliwa Pemba.
Kwa hiyo unamwombea msamaha Manara kwa mabondia wote.
Mimi nichukue fursa kuambia mabondia wenzangu, yule Manara bwana tafadhali tumsamehe.
Hivi ana shida gani Manara kumwangalia?
Ni mshereheshaji. Unajua Manara ni mshereheshaji. Kwa hiyo katika maisha watu kama wale wanatakiwa wawepo. Watu kama wale ikikosekana furaha tutakosa. Unaona? Kwa watu kama wale wanatakiwa wawepo, yani lazima wawepo wale. Na Mungu kawaleta wale kwa sababu hiyo kusherehesha.
Sasa utakuwa siku moja umchukue Manara umlete hapa Texas Car Wash Mabibo hapa, aoshe gari lako.
Kweli kabisa. Itabidi mshauri bwana, kwa sababu hapa huduma zipo vizuri sana.
Aje onane na Kaoneka hapa.
Aje unaona kaoneka na mimi mwenyewe nitamuoshea gari alete.
Unamuoshea mwenyewe.
Nitamuoshea mimi mwenyewe.
Japokuwa akamwambia wala urojo.
Japo kwa anatembea na uroja lakini mimi nitamuoshea aje hapa.
Bwana, tuje kwenye mipango sasa ya Kaoneka. Tumeona wazio wanaenda professional, wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, wanacheza huko. Tumeona hata Twaha Kiduku alienda Misri. Mipango yako iko vipi? Tumeona mapambano mengi ya ndani tunayaona, nje vipi?
Kwa hiyo mimi kweli mipango hiyo ipo, na mimi unajua nilisimama ngumi. Nilisimama ngumi kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu sasa hivi nimerudi na mipango hiyo ipo, umeona, ipo. Pia simu zipo, lakini kwanza kuna mapambano kama mawili hapa Bongo hapa nimalizane nayo, alafu nafikiri nitapanda mwewe nitaondoka.
Katika hao mawili ndio moja yupo Mandonga.
Mandonga siwezi kumfikiria. Mandonga mimi hawezi kunipandisha ndege.
Nasikia una hasira naye.
Yaani utaua kabisa uliona.
Yaani yule jamaa macho si aligeuka, sasa hivi macho atapinda. Sasa hivi macho atapinda.
Kwani ile siku macho aligeuka?
Wewe hujaona macho, macho aligeuka. Macho aligeuka kabisa. Paka mimi nilikuwa namuonea huruma, huyo jamaa nitaua huyu.
Ah?
Na pale refa angemwacha angeendelea. Mimi nafikiri angeokota mzoga. Kweli tu.
Sema safari anakuja kulipa kisasi.
Kisasi atalipa kwa nani sasa? Yule hawezi. Yaani mimi kwanza mimi haniwezi. Alafu yule mimi hata sikai nikamfikiria yani. Mimi anisumbui yule kwa lolote.
Ukimwangalia Mandonga anapigana njaa au anapambana, anapigana ili mradi kutengeneza rekodi zake. Ukimwangalia
Yule pale ni mpambanaji, sema upambanaji wake kaika kwenye comedy sana. Umeona? Na hicho ndio kitu ambacho anaweza akaja kufa ulingoni, kwa sababu yeye analeta comedy kwenye mambo ya ngumi. Sasa hicho sio kitu kizuri.
kuja kufa.
Hala unakuja kufa, ngumi sio mchezo wa utani. Ngumi unapigwa kweli. Ngumi unapigwa wako unasikia harufu ya damu. Sasa yule analeta masiara kwenye ngumi, anaweza akaja kufa ulingoni. Sababu ngumi ndio maana ngumi kabla hujapanda lazima usaini kwanza. Sababu hata ukifa fresh tu. Umeona? Sasa yeye analeta masiara.
So tunamwambiaje sasa?
Mimi naomba tu kama anataka marudiano tena mimi namkaribisha. Lakini aage tu Morogoro kwamba bwana mimi nakwenda kupigana na Kaoneka. Kitakachonikuta chochote ndugu zangu sawa, kwa sababu kipigo kitakuwa kipigo cha paka mwizi. Umeona, kama una njaa umeweka mboga yako, alafu paka akaja kuipitia ile mboga kala yote, ugali hauna mboga. Fikiri
Ila Kaoneka ni mmoja kati ya bondia ambaye ana rekodi nzuri. Nasikia uliwahi kumtwanga kipindi hicho mtu ambaye alikuwa ni sugu Dar es Salaam hapa. Kwa anaitwa Thomas Mashali.
ya Mashali nilishapigana naye, nikatoka naye sare, ilikuwa Bagamoyo, na pambano lile Mashali ndo alikaa wiki mbili akatangulia mbele zake.
Wiki mbili akatangulia. Anakuwa mbishi kweli kweli yule.
Mashali boksa kweli, sio masiara.
Hivi pressure kabla ya kuingia kwenye pambano huyu anakuwaje?
Pressure lazima iwepo kwa sababu unayekutana naye binadamu na ile naye lazima awe na pressure kwa sababu anayekutana naye binadamu. Ila mkianza kupigana pale, mkianza kupeana mikono, pressure inaondoka, mnaendelea kupigana.
Tutoke hapo tuingie hapa. Klabu yako bwana ambayo unaishabikia Simba Sports Club. Mwenendo wake. Kocha kafukuzwa. Wanaleta makocha wengine, mashabiki wanaonekana kama hawariziki hivi. Wengine wanamkataa Matola. Wewe ukiwa kama mdau, shabiki ambaye umejiweka wazi kwamba mimi ni Simba Sports Club, unaizungumziaje klabu yako ya Simba?
Mimi klabu ya Simba iko vizuri, iko vizuri. Kuna vitu vidogo tu umeona zimetokea, lakini mimi na imani swala la uongozi akikaa vizuri, uongozi ukikaa vizuri, Simba bado inakuwa, Simba bado ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Umeona? Na ina imani tutafanya vizuri. Umeona? Ngoja tutoke huku Malawi, na ina imani huko Malawi tunapokwenda, tulipo huko Mungu atajalia tutafanya vizuri. Wewe utakuja kuniambia.
Mwenendo wake baada ya hizi mechi zilizopita hapa nyuma, watu hawariziki kabisa. Mechi ya juzi watu wamerushiana chupa uwanjani.
Ni kweli mimi mwenyewe nilikuwepo, sikuridhika. Umeona, sikuridhika. Lakini inawezekana kocha naye alikuwa na makosa. Umeona? Alikuwa na makosa. Kwa hiyo ngoja tuone huko Malawi
Kwa hiyo Kaoneka alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliumizwa na Matola, na alikuwepo mtu ambaye aliona kama sasa hivi anatakiwa kama atupishe hivi.
timu yetu kikweli imetuimbisha. Lakini ngoja tuone Malawi tutafanyaje, alafu ndo tutaongea zaidi. Ya sisi mashabiki na amani kabisa, majibu tutayapata kutoka Malawi, alafu tutajua la kufanya.
Umeona pale Guardiola mnene, ndugu yenu huyu bwana kutoka Tanga pale, Juma Mgunda amekabidhiwa pale kijiti. Unaiona wapi Simba ya Juma Mgunda?
Juma Mgunda unajua sio kocha mbaya. Juma Mgunda ni kocha mzuri. Ndio maana nasema ngoja tuone Malawi kitakachotokea. Simba unajua iko vizuri. Sema upangaji tu wa kikosi inawezekana ndo uliumba siku ile. Lakini na imani Juma Mgunda kwa sababu ni kocha mzuri, umeona? Na imani Malawi atapanga kikosi vizuri, kikosi kizuri, tunaweza tukafanya vizuri.
Unaweza mkafanya vizuri kimataifa na mzungu yule,
Kimataifa. Na Simba kawaida yake kufanya vizuri kimataifa ni kawaida, wewe usishangae.
na mzungu akiwepo. Mbona watu wanasema mzungu ule, mbona kama watu wamepigwa hivi?
Na mzungu ana shida, mzungu hajazoea, sijui wazungu, mzungu hajazoea, lakini akizoea yule bonge la mchezaji.
Mbona Shabani Kaoneka Neno lako la mwisho labda kuambia mashabiki zako, kuna kitu gani ambacho unaweza ukaambia watu ambao wanamfuatilia sana Kaoneka?
Mimi nawaambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Mwezi wa 10 linakwenda kufa jitu, linakwenda kufa jitu vibaya sana. Naomba mkae wa kula. Taarifa zitakapokuwa rasmi tutajulishana. Nipeni support na mimi nitawafurahisha.
Bwana huyo ni Shabani Kaoneka hapa katika sehemu ya kuoshea magari ya Texas Car Wash Mabibo. Mmoja kati ya mtu ambaye naye amekula shavu hapo. Unaweza ukacha comment yako kwa vitu ambavyo tumezungumza, mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Unajua fanyaje?